Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Jengo letu hili. Mufti amezungumza neno lizito sana. Amesema tizameni pembeni. Hapa hapa penyewe tuko tu, mtizame pembeni. Muone majengo ya wenzetu gisi yako. Kwa nini sasa jamii yetu sisi ndio tunabaki tu nyuma kila siku? Kwa nini? Kwa hiyo tuipende dini yetu na tuionyeshe. Tuipende dini yetu na tuionyeshe. Kila mwenye iko na la kuchangia ili hii nyumba iimarike, basi asibaki nyuma. Kama utakuwa na pesa, utakuwa na nguvu, njoo usaidize kazi. Kama utakuwa na nguvu, utakuwa na fikra, peut-être uko engineer au uko electricien au uko plombier au uko mason, njoo hapa utoe nguvu yako ili jengo hili likamilike, ili na sisi tupate heshima. Tuache kubaki nyuma, tuache kubaki nyuma. Waislamu ndo walikuwa watu wa kwanza wa kuerevuka na wastaarabu hapa Burundi kabla hata makafiri hawajaja. Kisoma historia, Waislamu ndo walianza kufika hapa na ndo waliwaerevusha watu. Lakini hivi sasa sisi ndo tushakuwa nyuma, sasa tunakuwa tunafuata wengine na tuko na kasumba ya kujitenga sana na mambo ya serikali yetu. Tunajiweka nyuma, tunajiweka nyuma. Na tukijiweka nyuma na programu zao wanafona tusahau, kwa sababu hatuonekani, hatuwajibiki. Kwa hiyo tuwajibike, hii nchi ni ya kwetu. Muislamu asiyokuwa Muislamu, Mrundi, hii nchi sisi yote ni ya kwetu. Kwa hiyo nashukuru sana, na inshallah tutazidi kwa tunakuja kujiunga na wengine, tutatoa fikra ya mchango wa pesa na akili inshallah, ili jengo likamilike. Na Sheikh, mimi niko engineer na mimi pakihitajika kitu ni be free, na ewa nitakuja kusaidiza kwa hali na mali inshallah, kwa kile chochote kile. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir, takbir! Jamani, vijana wetu tuwaombe dua, ni jembe ili Mwenyezi Mungu ametuletea Buyenzi. Akili za masomo ni kitu kingine na ilham kutoka kwa Mungu ni kitu kingine. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe ilham katika uongozi wake. Wanapofanya vizuri ni fahari kwetu sote. Insha Allah. Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu akuwe mbele kwa kazi zako, akupe washauri wazuri. Ukipatia wanashikamana na wewe, ukikosea wanakuweka chini na kukunasihi na mnaondoka pamoja. Nimechukua microphone, kikao chetu kinakwenda vizuri sana na sio mwisho wa kazi, lakini nimechukua microphone. Tunaye dada yetu kutoka Belgique, hazungumzi hata Kiswahili, anasema Kifaransa, ngozi nyeupe. Hivi mtu ambaye umebakia nyumbani, huyu amekuja kuweka mawese kumkono na yeye ashike sima apokeze ndoo kutoka Ubeleji, yupo hapa kwenye mstari wa kina mama. Halafu isitoshe anaonekana mzalendo mzuri. Nikisema mzalendo mzuri, kiko kitu kilikuwa kimetupasua kichwa. Imam Kanjali anaelewa na wengine maimamu wanaelewa. Kuna michango ilitangazwa misikitini, jamani, tuna mgonjwa wetu kwenye Tanganyika Hospital amefanyiwa operation ya kolone, mapesa mengi tu, ambapo ilitangazwa misikiti Ijumaa, tukatangaza misikitini, tukawa tunakwenda lakini hatujafika. Akaniona nimehutubu Ijumaa Buyenzi 13 juzi tu. Baada ya Ijumaa kanita nje, nimesikia tangazo la mchango, ni aje akahadithiwa, akanambia shekhe, bahasha langu la 500,000 ili nipelekee. Yuko na shekhe wangu Abdurrashid. Nikamwambia dadangu, kupeleka 500,000 sishindwi, lakini medamu uko Bujumbura, ningeomba sawa na mida yako nikuchukue mwenyewe ukamuone mgonjwa umfikishie hiyo 500,000 mwenyewe.
Akanambia dako, sawa. Tukapanga muda tukaondoka, akafika kumuona mgonjwa. Hii ilimwathiri. Ni neno Mheshimiwa Mufti amezungumza hapa. Waarabu wanasema laisa maraa kaman samia, mwenye kuona sio sawa na anasikia sikia. Akawa amejionea mgonjwa, alivyomuona na pale tunasuasua kwenye michango yetu, aliathirika sana. Akasema, shekhe, ile 500,000 kwanza hii nampa imsaidie, halafu nakwenda kumletea milioni 5. Hiyo milioni 5 ameifikisha kwa mara ya tena, karudi baada ya siku 2, karudi kule Gisio akampa milioni 5. Unaona hawa ni wazalendo. Kwa hiyo kuna watu ambao kazi kama hizi tukikokota mguu, Mungu akitusimamisha nao tutakosa la kusema. Tizama, huyu aliwajibika, wewe vipi? Utakosa la kusema.